Mimi hushangaa na wamama the way wanainamianga mapasta na vile wanaserve mapasta, wakirudi kwa nyumba waliacha pepo kwa nyumba. Nilitangaza na bado natangaza kwa jina la Yesu. If you are a lady in this church, usiwahi ni serve kuliko vile unaserve mume wako. Narudia tena, usiwahi ni serve kuliko vile unaserve mume wako.
Amen.
Nikijua nitakufukuza na service yako. And let me tell you, ukifrustrate mume wako, hata kama ni mlevi na unasemanga umeokoka, utakufa.
Mbingu zitafungwa.
Sikudanganyi. I can give you examples. Karaoke atakwambia kuna mama alikuwa anatoka mama ilikuwa mama Nyambura, mama prophetess, Mama Wangari. Mama anaombanga mbingu inashuka, anaishi mlimani for 30 days dry fast. Na akikuja hivi anakusoma kama kitabu. Anakusoma kama kitabu. Na mume wake alikuwa mlevi, anaitwa Kamau. Tuliishi na yeye Shiramu. Huyu mama walikuja wakaomba wakuwe my spiritual daughters. So siku moja mimi nimeenda kwa nyumba yake kuwatembelea. Nikitaka kuanza kuomba, huyo mzee ananiambia ngoja kwanza. Huyo mzee alikuwa anafanya telecom. When telecom was still telecom. Mzee ananiambia ngoja kwanza. Pastor, kila mara mnakujaga hapa mnaniambia niokoke, niokoke. Mtu mwenye anataka aokoke wa kwanza ni huyu mwanamke. Huyu ndiye anataka aokoke. Huyu mwanamke amenipitishia mambo sana. Huyu mwanamke anaamua kwenda, anaweza enda maombi for 31 days. Niko hapa na watoto, mimi niko na matiti ya kunyonyesha mtoto. Ananiacha hapa, ameenda maombi, ameenda kanisani na nini na nini. Yaani mzee aliongea kwa machungu. Nikamuuliza Mama Wangari,
Wangari.
Mama Wangari, hii mambo mzee anasema ni kweli? Akaniambia hata wewe apostle unaongea na mapepo. Unaongea na mapepo. Nikamuuliza Mama Wangari, unamaanisha mume wako ni pepo?
Pepo linaongea.
Nikamwambia sikiza, hata kama ni mlevi, he is the head of the family. Listen, Biblia ikusema a born again man is the head of the family. It said a man is the head of the family. Washirika nisikizeni, wacheni ujinga. Wewe unasema tu mwanaume ni mlevi na ananukanga pombe. Wakati ulikuwa unaonekea kwake ulikuwa hujui ni mlevi. Kwanza mlisumbuana na mama yako akikwambia usionekee mlevi, ukamwambia mama huyu atabadilika tu. Kula ujeuri wako, huyo ndio kichwa cha nyumba yako. Akiwa mlevi, Biblia haikusema correct your husband, inasema help your husband, submit to your husband, not correct your husband.
Wow.
Go back to the Bible. Mama Wangari alitukana huyu mwanaume miaka yake yote. She died. She died. Listen to me. Hii injili na kuhubiria black and white. Whether hata kama huiamini.
Mlevi akabaki.
Bwana asifiwe. Nisikize. Hata Rosemary ukiongelesha nani ukinungunika, shauri yako, I'm telling you the truth. Huyo mume wako ambaye ni mlevi, wewe uliumbwa kumsaidia, sio kumsomea. Mama Wangari alikufa na akawabakisha huyo mlevi.
Ako kaburi.
Huyo mlevi tuliishi naye akaniambia mimi naweza sikiza tu wewe peke yako, lakini wahubiri wengine siwezi wasikiza. Na unajua alikufa namna gani? Alitoka akachukua pastor mwingine hapa town. Wakaenda sijui Nyandarua ama wapi. Wakaenda tu wanaenda mission. Wakakaa huko wanaishingi, pastor aliacha bibi na huyu naye aliacha bwana, ni mlevi.
Pastor. I'm telling you a true story. Kariuki ndio huyo hapo. Wakaanza kanisa. Walifanya kanisa, huyo mama kabla atoke hapo, baada ya kunisomea na kuniambia apostle unaongea na pepo. Nikamwambia sikia, Mungu atakulima kiboko hujawahi ona. After 3 months kidney failure moja. Wakaenda wakatoa. Wakamwambia asifanye kazi mzito, akitoka hapa akaenda kesha. Ndio hiyo hiyo amebebana na mwanaume wa mtu, wameenda kuanza na kidney moja. Alikaa baada ya muda kidogo akakufa. Kukufa huyo pastor akamzika without the knowledge of the husband. Na walikuwa wanaishiki kwa nyumba moja kama prophetess na pastor. Akakufa wakazika. Walipozika bwana yake akaanza kutafuta bibi yake. Akapigia wazazi wake. Kupiga simu wazazi wakamwambia huyu mama alipitia hapa akatuletea yako pesa akaenda, alisema anakaa mahali fulani. Mzee akaanza kutafuta huyo mlevi. Akaenda akapata huyo pastor. Wakashika pastor. Pastor akasema huyu mama alikufa nikazika. Wakafukua mwili, pastor wakashika wakaweka ndani. Huyu mwanaume mlevi akaenda akazika bibi yake. Kuna mama mmoja Kamkuyu, jana ndio Joshua alikuwa ananikumbusha baada ya kuhubiri hivi. Baada ya kuhubiri ndio Joshua alikuwa ananikumbusha. Ule mama alikuwa kama mwenye tulikuwa tunasema she's a pastor. Huyo mama kumbe mume wake alikuwa mlevi, ndio Joshua alikuwa ananiambia huyu mama alivurugaga bwana yake. Na anakuja church anainua mikono mitakatifu. Na anaamua kuomba na alikuwa muombezi yule alifundishanga Sunday school. Mama Kimathi.
Mm.
Huyo mama alikuwaga na anavuruga mume.
Unampiga kwa sababu amelewa.
Huyo mama alikufa, walizika huyo mlevi. Nilicheka Joshua aliniambia huyo mzee alibaki na sigara yake bado anavuta.
Na muombezi alienda na kanza.
Mwombezi alienda kusalimia kina Petero.
Na kanza.
Bwana asifiwe. God did not say a saved man will be the head of the house.
Mm.
Alisema a man shall be the head of the house.
Mm.
Nisikize mpendwa. Baraka ukitaka kuenjoy the new dimension of your house, vile unaserve pastor wako, vile unamnyenyekea, vile unamwambiaga aki pastor nisamehe tu, hivyo hivyo ambia mume wako.
Eh. Ambia bwana yako nisamehe. Nisamehe.
The reason why your house is a hell is because the devil is living there. The demon. Si unaitaka bwana yako demon? Eh? Si unaitaka bwana yako demon? Sasa unatoka ukienda church ndio mahali kuna furaha. Unafurahi kwa sababu unaserve pastor ukipiga magoti. Unaserve pastor na mikono ya kusupporter. Lakini kwako kuna pepo. So wakati unatoka church, ukifika kwa mlango pa! Ulitoka church we, lakini umefika kwa nyumba. Kwani ndio umekuja sasa hivi? Na hiyo mdomo ndio ulikuwa unasifia Yesu. How do you want your house to be heaven while there is a devil there? Na kitu utakana ujue ni kwamba pepo huoa pepo.
Mm.
Wewe ni pepo kike, pepo kiume.
Mm.
Don't serve your pastor better than you serve your husband. Never. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus.
It's deep.
Are you hearing me? Usinyenyekee pastor wako kuliko vile unavyonyenyekea mume wako. Huyu nani Penina atakwambia tulikuwa na Joyce. Tulienda kwa kina Penina kwao. Then Penina ananiletea maji kuninawisha. Na anataka kuninawisha na mume wake amekaa hapo. Nilimkataza nikamwambia Penina, nawisha mume wako kwanza. Na Joyce ndio huyo hapo. Nikamwambia nawisha mume wako kwanza. Akasema hapana dad, na nikasema Penina sinawi. Mume wake akasema as apostle nawa tu. Nikasema hapana. Kumbe mzee amekasirika. Alituacha hapo. Alienda kupiga raundi.
Mm.
Ndio huyu Penina hapa.
Wisdom.
Nilimwambia siku moja mama atakwambia. Linet alikuwa hapa kwa ofisi. Nimeita mume wake kukula. Linet anasema naambia nawisha mume wako kwanza, nakataa. And at the end of the day akaambia mume wake ati wewe enda utakulia kwa ofisi huko.
I felt so bad.
Na huyu mama hajawahi rudi.
Huyo mwanaume hajairudi church mpaka leo. Treat your husband with respect more than you treat your pastor.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Love.
Kuna watu wenye wamekufa, nakwambia ukweli. I can give you many examples of ladies who were born again na walikufa wakaacha waume zao walevi kwa sababu of the way they mistreated. Kuna pastor, harusi yetu ya kwanza kwa kanisa la Nairobi itakuwa mwezi wa 8. Bwana asifiwe. Huyu pastor mke wake alimtesa. Niliwapatia ushuhuda siku moja. Huyu pastor siku moja nimeenda kwake nikapata mke anachoma nguo nje za mume wake.
Eh.
Alikuwa anamtesa kwa sababu yeye alikuwa mwalimu, lakini pastor ako na haleluya. Bibi alikufa. Hayati yuko haya kwa kanisani kwetu. Ni mshirika wa Victory Nairobi. 3 weeks ago ameleta fiancé Mkamba kunijulisha. Tumeanza mipango, wanapeleka mahari I think next month Ukambani.
Mwalimu alienda.
Mwalimu alienda na pesa yake.
Sasa pastor.
Yaani ilikuwa kila saa wanagombana na huyu mwanaume. Mwanaume hawezi. Walikuwa na kanisa hapa Kakamega, ikafunga kwa sababu ya mama. Pastor hawezi salimia yako dada. Pastor hawezi kaa na dada kwa ofisi. Pastor hawezi sijui fanya nini. Amemvuruga. Huyu mwanaume anapenda wanaume, wanawake. Amemharibia jina, wamegombana, amemchomea nguo, amefukuza. Pastor na Bible yake tu. Wakasema sasa Kakamega, kwa sababu watu wamejua tabia zetu na kanisa imeisha, wacha tujaribie Nairobi. Pengine huyu mama atabadilika. Wakaenda Nairobi, wakaanza kanisa. Mama tena akaanza hiyo story, akisalimia kwa dada, unataka bwana yangu, sijui nini na nini. Kukaenda hivyo, kukaenda hivyo, kanisa ya Nairobi ikafunga. Kanisa ya Nairobi kufunga, pastor akabaki tu hapo kuhubiri kwa matatu. Mpaka leo anahubiri kwa matatu. Ndiye alete kitu kwa meza. Makanisa yote alifunga. Mama amevuruga. Sasa alipokuja kujiunga na kanisa yetu akaniambia, Apostle, mimi kitu ya ndoa ndio ilinisumbua, sijawahi make in church. Sijawahi simamisha kanisa. Sasa mimi mama amekufa more than 10 years ago. Now I want to marry. I want to marry. Na nikioa wewe unifungulie tu ka branch somewhere. Nikamwambia that is okay. Come to church. Makanisa za Kakamega zilifunga, Nairobi zikafunga. Mama tu hataki mtu asalimie bwana yake. Sasa ukikataa wasisalimie bwana yako, asalimie malaika. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikufa. Na we mzee, linda mke wako, mpende mke wako, mfanye akuwe kitu bora kuliko kitu kingine chochote.
Amen. Amen.
Nisikize, ukiserve pastor vizuri, nisikize, pastor hawezi kukupatia chenye mume wako anaweza kukupatia. Bwana asifiwe. Kuna kitu ni mume wako peke yako anaweza kukupatia, mchungaji hawezi kukupatia. Bwana asifiwe. Na wewe mume, linda mke wako vizuri. Nilikuwa naambia watu Kamukuywa, wewe ni pastor na unaishingi na unakaaga na washirika kwa ofisi more than 1 hour, hata unawafanyia counseling, lakini mke wako huwezi mpa hata 30 minutes. Ukiingia kwa nyumba umeenda kwa Facebook, umeenda kwa Twitter, simu, TV. You can't spend an hour with your wife, lakini unaweza spend an hour with a lady in the office. 1 hour, more than 1 hour, unakaa unafanya counseling. I refuse that in the name of Jesus. Bwana asifiwe. That is why mama atakwambia sometimes nataka tukae na yeye peke yetu wawili.
Mm.
I want to spend longer time with her more than I'm spending with members.
Amen. Even on phone. Mm.
Somebody say amen. Naweza mpigia simu mara 20 kwa siku na anajua.
Na ukinikosa utapigia watu hapo.
Na nikimkosa nitapigia watu karibu 20. Nitapigia Fei, nipigie Lilian, nipigie nani, Hakuna kitu nataka, ni kuongea tu nataka kuongea because I want to talk more with her. Somebody say amen. Your husband and your wife carry a blessing.